P Square linaunganishwa na ndugu wawili. Hawa ni mapacha.
Ambao ni mapacha, yes.
Mmoja anaitwa Paul.
Mwingine anaitwa Peter.
Sasa yule Paul ndo amejikuta kama ni rude boy.
Ah, ndo mwenye rasta yule.
Umenielewa vizuri? Yule sasa ndo rude boy.
Ndo Paul.
Umeona bana eh? Alafu yule bwana Peter yeye sasa akajikuta ndo Mr. P.
Ndo Mr. P.
Umeona bana? Unaona sasa Unyamwezi jinsi ulivyo?
Alafu kuna mmoja ni mnoma sana kwenye kudance ambaye ndo Mr.
Sasa yule Mr. P ni mnoma sana.
P. Ni mnoma sana kwenye kudance.
Ila kuna yule mnoma sana wa kuandika yani.
Ndo huyu Paul.
Sasa huyo ndo rude boy.
Ah, balaa sana nyie.
Noma sana. Kuna kipindi walitengana. Taarifa ambazo zilivuma ni kwamba wanawake bwana, nyie wanawake mna mambo mengi sana nyie. Yaani nyie bwana, kugombanisha ni wewe, ni nini?
Sasa hizo taarifa zilivuma.
Yaani kugombanisha ni nyinyi, kupatanisha ni nyinyi pia. Yaani nyie kila kitu ni nyinyi.
Ala, taarifa ndo zilivuma.
Wanawake wana mambo hawa. Waangalie, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshasema ishi nao kwa akili, na ndio maana tunaishi na nyie hivyo hivyo kwa akili.
Basi nitafanyaje?
Taarifa zilisema mwanamke kidogo alichangia ule mtafaruku, lakini
Shaambiwa ni mapacha wanafanana.
wanafanana kweli bana, waka cute kwa muda, kila mtu akawa anapiga business zake, muziki wake mwenyewe kama solo artist, yule mwingine as Mr.
Oh yeah. Huyu as Rude Boy, huyu as Mr. P.
P. Na madude kweli akawa anaenda. Tumeona kwa mfano Rude Boy, kuna baadhi ya mangoma yameenda, kwa mfano Reason With Me, umenielewa vizuri?
Reason with Me. Ilienda sana, ilienda sana.
Together, Reality, umenielewa uzuri eh?
Yes. Yes. Balaa, balaa sana.
Madude wakaenda sana fresh, lakini pia Mr. P akarudi Bongo akapiga dundo na Vanessa Mdee kama unakumbuka Kisela, dundo pia likaenda.
Balaa sana kisela lile.
So kila mtu kwa upande wake alikuwa anapiga mbishe zake mwenyewe.
True that.
Sasa majuzi kati hapa mwaka jana August mwezi wa 8, taarifa zikaja kwamba lile kundi la P Square
Limerejea tena kwa mara nyingine.
kwa mara nyingine tena Unanielewa?
Yes.
Watu wanarejea kwenye kupiga kazi fresh, wakaachia dundo lao na actually wakapiga show yao ile ilikuwa inaitwa Reunion.
Na ilikuwa massive.
Ilikuwa massive sana katika upande ambao hata wao wenyewe kwenye interview yao wakati wanafanya CNN walisema Uingereza ilikuwa hatari kuliko sehemu nyingine zote watu walizoona ya dunia nzima.
Yes, ilikuwa massive sana sana. Kwa sababu ilikuwa tour. Ilikuwa tour anazunguka.
So ilikwenda vizuri sana. Sasa taarifa zinasema
Na walikuwa kila sehemu wanafika wanaomba msamaha kwa kile ambacho kwa kinatokea.
bwana, sorry bwana.
Sorry bana, yeah.
Sasa tuache na hizo mbanga. Watu wako chimbo.
Wanaandaa jambo.
Inasukwa album ya 7 kwa sababu wana album 6 na of course baadaye nitakutajia na kila mwaka.
Mpaka sasa.
Sasa hivi inatengenezwa album ya 7, ndicho ambacho kimetufanya tukae hapa tupige story na wewe ili uweze kutuambia. Na leo album ambazo wamewahi kuzitoa P Square, album ya kwanza inaitwa Last Night, hii ilitoka mwaka 2003.
Oh yeah.
Album ya pili inaitwa Get It Squared, hii ilitoka 2005. Album nyingine inaitwa Game Over ya mwaka 2007, Danger ya mwaka 2009, Invasion ya mwaka 2011 pamoja na Double Trouble ya mwaka 2014.
Oh yeah.
Na kwenye hizi album utawapata wasanii wakubwa kutoka nchini Marekani, Nigeria na kwingineko, watu kama kina Rick Ross kwenye dundo lao lile la Beautiful Onyinye, Akon alihusika kwenye Chop My Money, Tiwa Savage na watu wengine kibao.
Oh yeah. Onyinye, yes.
So sasa hivi tutegemee album ambayo inakuja inaitwa Legendaries.
Oh yeah.
Tumemaliza kwenye kijiwe, lakini bado naruhusiwa kuendelea kututumia maoni yako.
Legendaries.